Na wadau wa serikali na wasio wa kiserikali wamehimizwa kuwashirikisha vijana katika kukabiliana na itikadi kali na za kikatili kupitia mipango ya kuwawezesha kiuchumi.
Kulingana na afisa mkuu wa uhusiano katika Chuo Kikuu cha Kitaifa cha Kukabiliana na Ugaidi, Kanali Emmanuel Chirchir, vijana ambao wanaweza kutekwa nyara katika shughuli za itikadi kali na kwa urahisi wanaweza kutekeleza jukumu muhimu katika kukomesha ugaidi.
Alikuwa akizungumza wakati wa kongamano lenye kauli mbiu ya kuimarisha ushirika ama ushiriki wa vijana katika vita dhidi ya itikadi kali.
Kwa miaka mingi makundi yenye itikadi kali yamekuwa yakitumia mbinu za kulaghai na ahadi zinazolenga vijana. Ili kukabiliana na hali hiyo, Kituo cha Kitaifa cha Kukabiliana na Ugaidi kiliandaa kongamano la kuhamasisha vijana kuhusu hatari zinazotokana na itikadi kali.
Priority areas of the new strategy, there is one arm that is called inclusivity. In this inclusivity, we are going to ensure that the youth play a role in having conversations among themselves that will be able to take them, be able to drive conversation of building resilience among themselves and collectively from those particular groups.
Afisa mkuu wa uhusiano katika kituo hicho, Kanali Emmanuel Chirchir, alisisitiza haja ya uratibu zaidi na mbinu jumuishi ili kukabiliana kikamilifu na itikadi kali.
It is a space that we are going to be present. We are going to have very, very candid conversations with the youth that, you know what, we know the problem is there, but we know we have to protect ourselves, not as an individual, but also as a country.
Matamshi yake yalikaririwa na wadau wengine walioshinikiza kutekelezwa kwa mkakati wa kitaifa wa kuzuia na kupambana na itikadi kali wa mwaka 2025 hadi mwaka 2030.
Today we are happy to be hosting the policy dialogue event on youth engagement and marginalization in prevention and countering violent extremism. Now, one of the strategies and opportunities that they are in is in terms of integration of and coherence of government programs.
But again, it is important to indicate that the affirmative action funds, as Kano and Rehab rightfully indicated, we have structures that have been put in place that are supposed to safeguard the interest of young people insofar as access to these funds.
Mkakati huo ulizinduliwa mnamo mwaka 2016 na kufanyiwa marekebisho mwaka jana.